Asante sana msikilizaji wa Sauti ya Matangazo, dakika zangu za kusalia hapa zimekwisha kabisa. Naitwa Medico Mbogela, mtukati wa rasilimali sokoni, Mr Tangazo na barozi wa TRA Chunya. Leo dakika hazitoshi sana kukuelezea kuhusiana na tini namba, lakini nikwambie tu kwamba tini namba ni moja kati ya certificate muhimu sana ama cheti muhimu sana cha mtu yoyote Mtanzania kuwa nacho, kwa sababu ina faida nyingi sana sana kwa Mtanzania. TIN namba sio hata nielezeje, faida zake ni nyingi sana, lakini tosha tu kusema kwamba masharti ya kupata TIN namba yamelegezwa na kurahisishwa sana. Sasa unahitaji kuwa na kitu kimoja kati ya hivi vitatu. Unahitaji kuwa na NIDA. Kama una namba ya NIDA ni rahisi kupata TIN namba, lakini pia kama una kitambulisho cha mpiga kura au hauna vyote hivi, ukiwa na barua ya utambulisho kutoka kwa afisa mtendaji wa kijiji ama wa kata ama wa kitongoji, basi unaweza kupata tini namba yako, na faida ni kubwa sana. Na ukiwa na tini namba haimaanishi kwamba lazima sasa uanze kulipa kodi. Hapana, nitakuja kutoa ufafanuzi siku moja hapa hapa Sauti ya Matangazo. Balozi wa TRA, nikushukuru sana, lakini nikuambie kwamba mtu yoyote mwenye ndoto nzuri za kuwa mahali fulani penye uchumi safi huachi kupa. Kitu cha kwanza ambacho natakiwa ukiwaza kichwani mwako ni kuwa na tini namba. Yes.